Yeah, inakuwa vipi out the door, tumetoka na mguu wa kutoka siku zote, Mungu kauombea na imekuwa fresh kabisa. Leo bana ni blessing. Mimi naitwa Ching the baddest ndimu mtaani hapa. Kuna vitu vingi sana nataka tuvijue kupitia out the door, na imekuwa ni blessing sana, na nimekutana na mwananchi ambaye anazungumza vitu vingi sana, lakini zaidi ya miaka 40 yuko hapa. Piga naye story. Mambo vipi brother?
Fresh, niambie mzee wa kazi.
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Unyama nakubali bana.
Unyama kabisa. Kabisa.
Eh bana, nataka ujitambulishe kwanza, unaitwa nani na wewe una umri gani?
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Ali Ramadhani. Niko hapa tangu mwaka 1993.
Ndio.
Nafikisha karibu miaka mingi tu mpaka hivi sasa hivi hapa. Niko hapa eneo hili la CarWosh Kigogo na mimi ni mmoja hapo wafanyakazi wa hapa.
Kwa hiyo tangu miaka hiyo wewe unafanya kazi hapa?
Nafanya kazi hapa.
Haujafanya kazi nyingine yoyote zaidi ya hiyo?
Baada ya hapo nilikuwa na kazi nyingine huko nyuma. Baada ya kazi zingine kuharibika ndo nikaja kujishikiza hapa katika kimaisha.
Vipi maisha ya kazi ambayo unafanya hapa?
Maisha ya kazi hapa nafanya ni mazuri tu kwa sababu tunapata kipato cha kwenda kulisha watoto wetu basi sasa hii. Ndio hicho kikubwa.
Vipi kuhusiana na miundombinu hapa? Nadhani muda mrefu sana, lakini mambo ni yale yale, hayajabadilika tangu miaka hiyo na mpaka sasa hivi. Naona sasa hivi watu wamekuja na vitu tofauti ili biashara yako ikue, miundombinu iwe vizuri, mazingira pia yawe salama. Vipi kwa upande wenu hapa mtaa wa Kigogo CarWosh, biashara inaendaje?
Kwa kweli kwa sasa hivi yani kuhusu mazingira hatuwezi kufanya jambo lolote kwa sababu tayari ili eneo lote tayari serikali washabinafsisha. Kwa hiyo sasa huwezi kumwaga hata kokoto kwenye huu uwanja kwa sababu serikali tayari ishakuwa eneo lao, wakati wote wanaweza kufanya jambo lingine yani.
Ndio.
Sasa tumekaa hapa tunafanya kazi lakini tupo kama kwa muda kwa sasa hivi.
Ndio. Yaani mguu pande mguu sawa.
Mguu ndani mguu nje. Kwa hiyo hatujui siku yoyote kitakachokuwa kimetokea ndio hivyo.
Na sasa una maoni gani kuhusiana na swala hilo? Kwa sababu tumeona mpo kwa muda mrefu, vijana zaidi ya 40 wako hapa wanafanya kazi hii ya CarWosh na wanapata kipato kupitia CarWosh au vipi bana? Lakini sasa nataka nijue, wakati serikali ikija ikasema bana, ile eneo sisi bana tunataka tulitengeneze turekebishe, kwenu vipi? Imekaaje hapo?
Asante sana. Mimi kama Mohamed Ali nazungumzia kwa kifupi tu kwamba ningeomba serikali hapo itapokuwa iko tayari kufanya jambo lao ambao wameliandaa, wangetutafutia labda sehemu nyingine hata nje ya huu mji tukafanya shughuli kama hii kwa kuendeleza tena kuwasomesha watoto zetu na kupata mahitaji mengine ambayo ya kimaisha.
Na vipi wafanya biashara ambao wanakuja na magari yao hapa, vipi wana maoni yoyote kuhusiana na mazingira ambayo wanakutana nayo?
Kwa wafanyabiashara ambao wanaokuja hapa na magari, wao hawana maono sahihi kwa sababu wao wanakotoka huko pia wanakutana na sehemu kama hizi. Sasa wanapokuja huku walio wengi wanakuja kuosha gari akiwa ameingia na mzigo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ashashusha mzigo wake lazima aje hapa. Lakini wengine ambao wanaingia hapa Dar es Salaam hawana mzigo, hawaoshi hapa, wanaosha huko huko.
Naamini kwenye mazingira haya kutakuwa kuna kiongozi ambaye atakuwa anasimamia miundombinu, mazingira, na yeye kwa namna yake ana kitu gani au anaongea nini?
Ni kweli hapa tulipo sisi tuna kamati zote, tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna mtendaji, yani tuna chama kikubwa hapa cha kuosha magari. Na wakati mwingine pia tunajichangisha hela, labda mwenzetu amefariki, tunachangisha hela, tunaenda kupeleka hela kwenye msiba na nini na vitu vingi ambavyo vya kibinadamu. Lakini hayo yote tumeyaweka sawa, tunasubiri tu serikali hapo itapokuja kuamua, je, itatufanyaje sisi wa vijana ambao tuko hapa karibu 200. Ndio tunasubiria hivyo. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba labda tutafanya hivi. Hata huu uwanja kuurekebisha kumwaga kokoto hatuwezi kufanya hivyo kwa sasa hivi.
Kwa hilo ni jukumu la serikali ambalo serikali ikiamua sasa, ikiwa tayari kuweka mradi au kujenga au kuweka mazingira sawa, nyinyi kwamba fursa yenu mnaomba msihamishwe, muendelee tu yani kuboreshewa mazingira.
Ndio. Okay. Na hata kama watasema watuhamishe, basi watutafutie sehemu nyingine ambayo tutaenda kufanya shughuli kama hii.
Unahisi kuanza tena upya kuhamishwa na kurekebishiwa sehemu, kwako wewe unaona bora lipi?
Bora ilikuwa ni kurekebishiwa maeneo. Kwa sababu tunavyohamishwa tunapelekwa sehemu nyingine ambayo labda inawezekana ikawa mbali zaidi. Sasa wale wateja wetu ambao tumewazoea wengine hawataweza kufika huko. Itabidi tuanze tena na moja kuwatafuta tena wateja wengine.
Ndio.
Lakini kama tutaboreshiwa maeneo haya tubaki hapa hapa itakuwa ni vizuri zaidi.
Bana, hemu ongea maneno matatu kuhusiana na serikali ambayo sana sana viongozi wapo hapa Kigogo, lakini pia na maoni yako kuhusiana na hii miundombinu ya mitaa na mazingira ili kesho na kesho kutwa kipato kiongezeke, mzee wangu, kutokana na mazingira?
Cha kwanza mimi ningependa kwanza kama serikali ya sasa hivi ya Mama Samia yani ingetuangalia sisi ambao tuko katika muda mrefu tunafanya hii shughuli, ambao sasa kwa sasa hivi ambao tunafanya shughuli hii yani huwezi ukasema uende kutafuta kazi nyingine ukaipata kwa haraka, si kweli.
Ndio.
Hapa tunafanya kazi hii tunapata kipato, tukirudi nyumbani watoto wanashiba na kila kitu, ndio hivyo. Cha pili, tungeomba pia yani serikali kama inaangalia kwa umakini yani sisi tuliokuwa hapa kama wataamua kufanya hilo jambo basi watutafutie sehemu nyingine. Cha tatu, kwamba mazingira hayo tuliokuwa nao sasa hivi yani sio mazuri, lakini sasa tutajitahidi tukae nayo mazingira mpaka tuone dakika ya mwisho serikali inamuaje. Lakini ilikuwa lengo letu sisi tusafishe hii sehemu na tujenge upya. Lakini sasa kwa sasa hivi sasa tumesimama, tulikuwa na michango yetu tumechanga hela zipo, lakini sasa hatuwezi kufanya hivyo kwa sasa hivi kwa sababu tayari watu huku bondeni washalipa.
Eh? Njoo baba, njoo baba. Njoo tupige story. Faza, njoo huku.
Umeona bwana, sababu hili bonde lote limelipwa.
Ndio.
Sisi tuliokuwa hapa hatujaambiwa lolote kwamba je, mtakapoondoka mtalipwa au la. Na tuko hapa zaidi ya miaka karibu hata 30.
Ndio.
Kwa hiyo hatujui sasa hapo watakapokuwa wamekuja wenyewe wahusika, wanatuhamisha, wanatuhamishaje? Ndio zoezi tuliokuwa nalo sasa hivi hapa.
Lakini inasemekana huko bondeni kuna watu tayari wameshalipwa na wengine washachukua maamuzi, washaondoka. Lakini pia kuna msemo kwamba kuna baadhi ya vitu hapa vinakosekana baada ya miundombinu au serikali kuwahamisha wale watu na kuwalipa pesa zao. Baadhi ya vitu vidogo vidogo mnakuwa mnavikosa kama bidhaa za kawaida. Hii imekaaje? Ni kweli ama sio kweli?
Yaani hiyo ni kweli kwa sababu maduka ni kweli.
Ngoja ngoja kwanza tuongee na mmoja, tuongee na wewe.
Kwa sababu vitu vingi
Maduka yenyewe hakuna hapa, yenyewe tunapata tabu kutokana na mazingira yenyewe yalipo.
Ndio.
Yaani hapa hata ukitaka kitega uchumi chochote hakuna. Kwa hiyo tunachomwomba Mama Samia hapa sisi atuangalie kwa hamu ya pili kwamba sisi tunatoka vipi hapa kutokana na hapa mazingira haya.
Ndio.
Sisi tuna miaka 30 tuko hapa. Je, tunaondokaje mazingira haya?
Ndio.
Tunachomwomba Mama Samia tuangalie kwa wakati wa pili au watatu au wanne, kutokana na mazingira tuliokuwa nayo ni mabovu.
Ndio.
Ndiyo sisi tutaondoka hapa, je, tutaishi vipi?
Okay. Sisi tutaondoka hapa, je, tutaishi vipi? Kubwa kwa moja kwa moja tulifikishe hili kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, ambayo yeye ana dhamana kubwa na wananchi wake wametoa maoni yao na kuongelea kitu kuhusiana na miundombinu ya hapa. Lakini pia cha mwisho cha kumalizia cha kuongea, ndugu yangu, usiondoke kimya kimya.
Cha kuongezea ni kwamba naomba tu wale wenye mamlaka ya hiyo shughuli ambayo itakuja kufanyika hapo baadaye, tungeomba na sisi tuliokuwa hapa watuangalie kama walivyowalipa watu wengine kwenye majumba huko. Huenda labda na sisi tunaweza tukapata sehemu nyingine kwenda kufanya hii shughuli, basi yote yatakuwa mazuri.
Basi Out the Door imefungua milango kutoka hapa hapa Kigogo, na tunaendelea kupiga story na brother hapa.
Mimi nachoona TAMISEMI,
Brother, ujue tunaendelea kupiga story. Poa brother, tunaendelea kupiga story.
mimi nachoomba hii TAMISEMI ambayo ndio inamiliki katika mazingira haya.
TAMISEMI.
Kwa hiyo kama inamiliki mazingira ya TAMISEMI, tunachokomba sisi ni kikubwa kwamba watu waangalie sisi tutaishi vipi, kwamba sisi tuna wajukuu, tuna vitukuu, tuna wajukuu, yaani sijui tuseme nini.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokiomba ni kikubwa, hao watu waangalie sisi tutatokaje tokaje hapa.
Sawa, mimi nadhani ujumbe utakuwa umefika kwa wahusika, na sisi kazi yetu kuleta zile taarifa ambazo wananchi huwa wanalalamika au wanahitaji kufanyiwa na serikali. Imekuwa ni safi sana. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtu mbaya.